Mwezi utakaoandama popote duniani, kisha eti Waislamu wa dunia nzima waufuate mwezi huo, ni jambo ambalo halipo na ni jambo lisilotekelezeka. Hii ndio mada ambayo tutaka tuizungumze leo. Lakini vizuri sana tukafahamu msingi wa umuhimu wa kuizungumzia mada hii. Kwanza ieleweke kwamba kila ikikaribia Ramadhan, kila ikikaribia Eid al-Fitri, kila ikikaribia mfunguo tatu, maana ya Dhulhijja, ili tuweze kuipata saumu ya Arafa na kuipata ile Eid ya kuchinja, ni muhimu sana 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 kuzungumzia mada inayohusu huu muandamo wa mwezi. Ni muhimu sana. Muhimu sana kwa sababu kwanza, kila Muislamu atakiwa ajue ibada yoyote inayohitaji wakati kuingia na kutoka, ikitekelezwa bila ya ule wakati au nje ya wakati, ile ibada haikubaliwi. Ibada yoyote inayohitaji wakati, kwamba wakati wake unaingia hivi na wakati wake unakwisha hivi, ibada hiyo iwapo itatekelezwa baada ya wakati haupo au wakati haujaingia, ibada hiyo haikubaliwi. Sasa hili ni suala muhimu sana la kukumbushana Waislamu kila zinapofikia zile ibada zinazohitaji wakati fulani. Sasa ni muhimu kuambiana haya ili Muislamu ajue, je, hapo anafunga Ramadhani ishaingia? Ili Muislamu ajue hapo anakula Idi, Ramadhani imekwisha. Muislamu huwezi kumwacha hewani hafahamu chochote kati ya ibada ishaingia au muda umekwisha, tukabakia kuambiana oh, mambo hayo ya khilafu, Waislamu seni wamoja, tuacheni. Hapana, Muislamu ni lazima ajue ibada fulani inaingiaje, ibada fulani inatokaje. Lakini pia sisi kwetu hapa na kwa nchi nyingine pia lipo kundi linalowahi kufunga Ramadhan na huku likiamini kwamba Ramadhani imeshaingia. Lakini pia kundi hilo hilo huwa linawahi kufungua Ramadhan na huku likiamini kwamba Ramadhani imekwisha. Hilo kundi lipo. Kisha lipo kundi linaloona kwamba Ramadhani haijaingia wakati wengine wanafunga Ramadhani, na lipo kundi linaloona kwamba Ramadhani haijaisha, ingawa hawa wanakwenda viwanjani kuswali. Kwa hawa wanaswali Idi ndani ya Ramadhani, hawa wanaanza kufunga Ramadhani haijaingia. Sasa haya ni makundi mawili haya. Kundi Ramadhani haijaingia lakini wao wanafunga Ramadhani. Kundi linaona kwamba Ramadhani imeshaingia ila hawa hawataki kufunga Ramadhani. Hili kundi. Kundi linasema Ramadhani imeshaisha, leo ni Eid. Kundi linasema hapana, Ramadhani haijaisha, nyie mnakula Eid ndani ya Ramadhani. Haiwezekani katika mazingira kama hayo eti mashekhe wajifanye wamekaa kimya. Kukaa kimya ni kukimbia majukumu yao. Lazima waeleze wanachoelewa, alafu Waislamu waachiwe wafuate wenyewe ili wakumbane na Mola wao siku ya siku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote mwenye kufungua katika Ramadhan, man aftara yawman min Ramadhana au man aftara yawman fi Ramadhana, mwenye kufungua siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, min ghairi rukhsa, pasina ruhusa, rakhasaha Allah, ruhusa ambayo ameiruhusu ruhusa hiyo Mwenyezi Mungu, mtu huyo aliyefungua siku hii moja tu, lam yaqdi anhu sawmu siyamu dahri, lam yaqdi anhu siyamu dahri, haitailipa siku hiyo saumu ya milele. Siku moja ambayo Muislamu kafungua akala, hana dharura yote, hana ruhusa. Maana mgonjwa ameruhusiwa, msafiri ameruhusiwa, mtoto mdogo ameruhusiwa, Yule dada mwenye ada yake ya kawaida ameruhusiwa. Lakini huyu ambaye leo hawa wanatangulia kufunga, huyu anasema hapana, leo Ramadhani hakuna, haijaingia. Hawa wanamuona huyu anakula mchana wa Ramadhani bila ruhusa yoyote, lazima huyu ajieleze. Geuza na upande wa pili. Na huyu huyu naye ambaye kawahi kufunga atangulia, Ramadhani ikienda mwisho kule, huyu atakula mchana wa Ramadhani. Huyu aliyechelewa atamwambia, wewe unakula mchana wa Ramadhani, huna ruhusa ya kula, si msafiri, si mgonjwa, si dada mwenye ada, si mtoto mdogo. Ndivyo anavyomtazama huyo. Sasa ukiangalia wajaona karipio hili la mtu anayekula mchana wa Ramadhani pasina ruhusa aliyoruhusiwa na Mungu katika sheria, huyu mtu katika adhabu yake hata afunge milele haitoilipa hiyo siku. Hawezi huyu kukaa kimya, lazima ajieleze. Hiyo ndiyo dini. Lakini geuza na upande wa pili nao. Katika hadithi aliyopokea Abu Said ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha an saumi yaumain, amekataza kufunga siku mbili. Yaumil fitri, ile siku ya fitri, maana siku ya Eid al-Fitri, wa yaumin nahari, na ile siku ya Eid ya kuchinja. Unaona, ile ya kwanza kule, huyu amekatazwa asile mchana wa Ramadhani. Hii ya pili amekatazwa asifunge siku ya Eid. Sasa hili kundi moja hili linalowahi kufunga linawaona wanaochelewa wanakula mchana wa Ramadhani na hawana dharura. Kisha kundi hili linawaona wanaochelewa kufunga watatenda kosa la pili la kufunga siku ya Eid. Geuza na kundi la pili. Kundi la pili linaona hivi, hawa wanafunga Ramadhani haijaingia, na pia wanakwenda kula Eid Ramadhani haijatoka, wanakula mchana wa Ramadhani. Haiwezekani hawa wakae kimya Ramadhani ikikaribia. Lazima hawa waambiane ili kila mmoja afafanue, jamii imuelewe. Ikishamuelewa basi unamwachia mtu na Mola wake. Hatuwezi kuyakimbia majukumu haya, ni majukumu ya kidini. Kwa kujifanya eti kwamba watu ni wasafi sana, ni waungwana sana, eti hawataki khilafu. Hamtaki khilafu vipi? Haya ni masuala ya kisheria. Kuna mtu anakula mchana wa Ramadhan, kuna mtu anafunga siku ya Eid, kuna mtu anachelewa kula mchana wa Ramadhan, kuna mtu anawahi kuswali Eid. Lazima hawa waambiane. Kwa muktadha huo, kukaa kimya sio sahihi. Kukaa kimya sio sahihi, ni kuyakimbia majukumu. Kwa ajili hiyo narudia kusema kinachoitwa mwezi wa kimataifa hicho hakitekelezeki, hakitekelezeki na hakijawahi kutekelezwa. Yaani mwezi wa kimataifa ni kitu hakipo. Mwezi wa kimataifa ni kitu hakipo na mwezi wa kimataifa hautekelezeki. Kwa ajili hiyo ni wajibu wetu kila wakati sasa kuwaambia watu wetu nini maana ya mwezi wa kimataifa. Mwezi wa kimataifa ni ule mwezi unaoandama popote duniani. Alafu mtu akasema mimi nafunga leo bwana kwa sababu mwezi umetoka mahala fulani na wala mimi sizingatii umbali. Hao ndio wenye mtazamo wa mwezi wa kimataifa. Na mwezi ambao si wa kimataifa ni hawa ambao wanazingatia masafa maalum, kwamba huko ulikotoka hatuna tatizo kwamba umeonekana haujaonekana. Tatizo letu wao wana masafa yao, sisi tuna masafa yetu, na hiyo ipo ikhtilafu matale. Kwa ndio kuna mwezi wa kimataifa na mwezi wa masafa maalum. Sasa ingawa wanaodai mwezi wa kimataifa kwa bahati mbaya sana huwa mwezi wao si wa kimataifa, mwezi wao ni mwezi wa nchi za Kiarabu. Ingawa hilo nalo ni tatizo jingine hilo. Wanaodai mwezi wa kimataifa mara zaidi ya 90 na ngapi, mwezi wao si wa kimataifa, bali mwezi wao ni wa nchi za Kiarabu. Na ndio maana kama haukutoka nchi za Kiarabu lazima wakhtalifiane.
Sasa huo nao pia ni mtihani mwingine, lakini kwa leo sio mada yangu, nitakuja kuueleza wakati mwingine. Na bahati mbaya wale watu wa mwezi wa kimataifa kuna kitu kimoja kikubwa sana wanakikosa katika nchi yetu, chenyewe ni kuuona mwezi. Kule kuuona mwezi ni kitu kikubwa sana. Ingawa ile siku ya mwezi 28 Tanzania ambayo ni 29 kwao, eti wanatafuta mwezi, wanatafuta huku wakijua hawatouona, kwa sababu tangu wawepo hapa takriban miaka 30 sasa hawajaona mwezi hata mwaka huu, hata mwaka mmoja hawajawahi kuona mwezi. Lakini bahati mbaya, kwa sababu swala lenyewe nalo limeingia na ubishani juu, kwa linaonekana kama vile ni masuala ya kubishana, kumbe hapana, ni masuala ya dini. Sasa mwezi wa kimataifa ni mwezi usiotekelezeka, ni mwezi usiowezekana. Ila nikizungumzia swala hili huwa napenda sana kuyatoa haya maazimio, huwa napenda na nina maana yangu sana kufanya hivi. Kila wakati nikizungumzia swala hili huwa napenda kuyatoa haya maazimio, kwamba bahati nzuri wenzetu waliujadili mwezi wa kimataifa na waliujadili kwa mkutano wa wanawachuoni, kisha wakatia saini zao baada ya makubaliano. Lugha hii ni muhimu sana kuielewa tunapozungumzia mwezi wa kimataifa, kwamba je, unawezekana? Je, unaweza kutekelezeka? Kwa kila saa na kawaida ya kufanya hivi, kwa sababu lengo, kama ninavyosema mara kwa mara, matalibul ilmi, wanafunzi ambao wanasoma dini, wawe wa upande wetu, wawe wa upande wa kule, ni vizuri sana sana wakaweka hoja mezani, kwa sababu hii ni dini. Huu sio mpira, sio siasa, sio ushabiki, hii ni dini. Napenda kuyatoa haya maazimio ili mwanafunzi akikaa sasa aseme, basi ina maana kweli wenzetu waliokaa wakajadili wakasema mwezi wa kimataifa haupo na hauwezi kutekelezeka, lakini mimi huyu shekhe wangu asema upo na utatekelezeka. Mbona basi huyu shekhe wangu na mashekhe wenzake hawakai mkutano kama walivyokaa mkutano hawa? Kwa nini hawa hawakai? Kwa nini? Wakati hawa lugha ya Kiarabu wanaijua, hawa ilmu za kuwapinga hawa wanazo, mbona hawakai? Kisha baadaye chambili wenyewe wakafanya raddi, kwa sababu alhamdulillah sasa rudud zimejaa kwenye mitandao.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.